Hata dili utaweza kubadili maisha yako. Ulianza katika roho, unapobarikiwa umemaliza vibaya. Ni heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Oh yes. Dunia inakwenda wapi? Rafiki, kanisa twalipeleka wapi? Mwanadamu, Yesu analia. Mpendwa, kanisa linakwenda wapi? Twamurudisha Yesu tena msalabani, twamurudisha Yesu tena msalabani. Mwanadamu, Mungu anajuta kukuumba wewe.
Utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa mambo unayoyafanya. Utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa mambo unayoyafanya.
Neno la Mungu lasema acheni dhambi, lakini leo dhambi ni kawaida. Kanisani tunakwenda kila siku, mwenendo wetu kamwe haubadiliki. Matendo ya wapagano imeingia kanisani na tumeona. Tutaulizwa, tutaulizwa, tutaulizwa mambo tunayoyafanya.
Utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa mambo unayoyafanya. Utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa mambo unayoyafanya.
Mwanadamu, Mungu anajuta kukuumba wewe. Anasema katika kitabu cha Mwanzo, ni heri nyama kuliko mwanadamu. Mwanadamu niliyemfanya kwa mikono yangu, na leo amenigeukia. Kwa kujua thamani yako mwanadamu, nikamtoa mwanangu wa pekee Yesu, akafa kwa ajili yako mwanadamu. Yote kwako huyaoni, moyo wako kila siku ni mabaya. Mwanadamu, unapenda nini?
Utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa mambo unayoyafanya. Utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa mambo unayoyafanya.
Waimbaji na sisi tutaulizwa huduma tuliyopewa na Mungu Baba, kumwabudu na kumusifu, kuhubiri watu kupitia nyimbo. Leo tumesahau kazi yetu, tumeweka tamaa ya pesa mbele, kiburi, majivuno, uasherati na kujiweka wa superstar. Waimbaji tutaulizwa huduma ya Mungu Baba. Oh, kazi ya Mungu kwa leo imekawatia kikawaida. Kazi ya Mungu walio wengi wamegeuza kuwa kampuni zao. Kazi ya Mungu. Yesu analia, anasema mwanadamu, nikufanyie nini tena? Ningelijua singelikuja nikafa kwa msalabani kwa ajili yako. Mwanadamu, nikupe nini mwanadamu? Nikupe nini mwanadamu? Ona uzito nilibeba msalabani. Ona uzito nilibeba.
Utaulizwa mambo unayoyafanya.
Nikavikwa taji la miiba, damu ikadondoka. Uko wapi mwanadamu?
Utaulizwa mambo unayoyafanya.
Uko wapi mwanadamu? Wainjilisti na nyinyi mtaulizwa mbele ya Mungu Baba. Kila fasi mumepita, wainjilisti mumeacha wachumba. Eti binti nitakuoa, mumewapa watoto wa watu tumaini la ndoa. Mchumba wako ni nani? Wainjilisti utaulizwa.
Utaulizwa, utaulizwa mambo unayoyafanya.
Soma Isaya 56 mstari wa kwanza. Hukumu ya Bwana Mapasta na mashehe mtaulizwa, mitume na maskofu mtaulizwa, manabii na mapadiri mtaulizwa mbele ya Mungu Baba. Mwito wenu mulipokea wapendwa, ni kufundisha watu waokolewe toka dhambi. Wengi wameshindwa kuhubiri habari njema, wamebaki na mahubiri ya baraka na sadaka. Mtowe, mtowe, mtowe mahubiri mpaka baraka. Mtowe, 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 mtabarikiwa. Na huko zambi imechipuka, chose grave. Mtowe, mtabariki. Kutoa sadaka si vibaya, lakini maandiko yanasema sadaka mwenye dhambi ni machukizo mbele ya macho ya Mungu. Kwa nini wapendwa?
Eliya akakusanya mawe 12
Ili kujenga madhabahu ya Mungu iliyobomolewa. Nyinyi mumekusanya Timotheo wa pili 3:1-4. Madhabahu ya Kristo mumegeuza kuwa uwanja wa vita. Kanisa la Mungu mumelifanya kuwa shamba la vita sababu ya vyao na sadaka. Leo mumeua na madhabahuni. Wengine wamekamata kanisa la Kristo sawa kiti chao cha asili. Wapendwa, Yesu analia. Neno la kusanga kanisani, zambi zimetawala. Mabinti wamevaa vibaya, mambo ya nje yameingia kanisani, na hakuna atakayesema. Ukisema wanasema tusivunjie kanisa. Muna lazima ya mioyo ya watu ama muna lazima ya pesa kanisani? Zambi la mkosefu tumuweke chini. Zambi za wenye pesa wamezipaga mafuta, tiri wamelipaga mafuta, wala hakuna atakayesema. Mtaulizwa, mtaulizwa, mtaulizwa siku inayokuja. Wapendwa, wengi wanakamata kanisa la Kristo na kujipiga kifua na kusema tutawatawala. Wanasema kama mtawala ni Yesu.
Watumishi
Tutaulizwa, mtaulizwa. Mumevunja kanisa la Mungu sababu ya tamaa zenu binafsi. Mumeuana madhabahuni sababu tujenge magorofa, tununue gari. Wapendwa, wakati Yesu mwana wa watu aliyelifilia kanisa hakuwa hata nafasi ya kuweka kichwa. Kwa nini mumegombania vyeo na madaraka? Yeah. Wafalme wa dunia walikuwa wakishindwa na mambo, wanatafuta wapi Danieli, wapi Yusufu, tumpate wapi Danieli, tumpate wapi Yusufu? Mambo ya aibu. Leo tumesimama mbele ya mataifa wakijisafisha. Oh,
Utaulizwa mambo unayoyafanya.
kwa nini mambo mnayofanya wachungaji? Ni faida gani wakupe ulimwengu wote na kisha uikose mbingu? Ni faida gani ujenge gorofa, ununue gari la kifahari na kesho nyumba ya demetre 50 na kusubiri? Oh!
Utaulizwa mambo unayoyafanya.
Hubirini watu habari za wokovu, acheni usanii kanisani. Kwa nini mtawe tawe tabarikiwa na dhambi zimechipuka? Utusaidie Yesu, utusaidie Baba, utusaidie.